Nimefurahi sana kuwaona ndugu zangu, nimekuwa na furaha zaidi zaidi. Nimeona watu wangu wengi sana, na sababu iliyonifanya nione kwamba mzee Mpili bado hajanifikia. Nikiangalia ni tu naweza kainua watu watatu, kati ya watatu naweza kabisa nchi. Kwa kifupi, nashukuru sana. Mimi ndo baba shughuli na mwenyewe, na mimi ndo baba Kia Petit Imani, Rasta Safi, Baba Taraji, Nyala, Ng'ombe. Yo. Sasa hivi wananiita Baba Kia.
Mbona kama najisikia kama sijisikii vizuri hivi. Wenyewe wanakuambia batika yo akulese Baba Taraji. Sasa hivi naenda kama Baba Kian, lakini wote watoto wangu. Yeah, na maswali yalikuwa ni mengi sana kwamba kwa nini Taraji hajaonekana kwenye shughuli ya mdogo wake. Makosa siyo yangu jamani, makosa ni yao wenyewe. Msione kama mimi nimekataa kumfuata mtoto kuja kufurahi na ndugu yake, lakini siruhusiwi. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya Kian, lakini tungefurahi sana tungekuwa na Taraji, lakini sio mambo mengi sana, kwa sababu ni mitihani mingi sana nimepitia, vitu vingi sana tangia huu mwaka umeingia. Hii leo ndio sherehe yangu ya kwanza na furahi yani, kwa sababu ni vita vingi sana nilipitia mwaka jana mwishoni na kuelekea mwanzoni mwa mwaka kwa kupotelewa na ndugu yangu mdogo wangu kipenzi Tino pamoja na mama yangu. Walifuatana, walipishana mwezi tu. Tuliwapenda, lakini Mungu aliwapenda zaidi. Itabaki memory kuwakumbuka ndugu zangu. Najua watu wengi sana walikuwa na hamu kutaka kujua Petit analimwaga, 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 analimwaga. Na kila mtu akawa kazungumza neno lake yeye alikuwa analijua kwamba Petit analimwaga, anaongelea hivi, Petit anaongelea hivi, mara hivi, mara hivi, na comment zikawa nyingi sana. Lakini siri ya kulimwaga naijua mimi mwenyewe, hakuna mtu anayejua hapa. Na ukiachana na vitu vyote, watu waliichukulia tofauti niliposema nalimwaga. Mawazo yao yakaenda mbali sana, wakahisi sijui Petit atakaongea nini, kumbe wala. Mimi nina vitu vyangu vitatu nimekuja navyo hapa leo. Sina vitu vingi sana. Kitu cha kwanza kwenye maisha, unaweza ukawa na marafiki au unaweza ukawa na rafiki. Na uweze ukawa na rafiki unakaa naye siku zote, hamna hata ni siku moja mmegombana au mmepishana kauli. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi nilikuwa na swaiba yangu mmoja hivi, lakini leo hii nimekaa hapa na nimefurahi sana kwa sababu mimi na yeye tulikuwa marafiki sana, na watu wengi walikuwa wamezoea kutuona pamoja, na maneno akawa ni mengi sana. Wengine bwana fanyeni yaishe, wengine fanyeni hivi, wengine fanyeni hivi, bwana hivi, mbona imekuwa hivi. Lakini kila binadamu naye ana makosa yake, na hakuna binadamu ambaye amenyooka. Wote sisi tuna makosa na hakuna anayejua kesho yake. Kwa hiyo funzo la kwanza, usimseme mwenzako vibaya, usimwongelee mwenzako vibaya, usijinadi wewe kuwa juu zaidi ya wenzako, sio kitu kizuri, kwa sababu hakuna anayejua kesho yake. By the way, mimi na Wema ni washikaji wa muda mrefu sana, na tulikuja kukosana kwenye sehemu ndogo sana, lakini siku hizi za karibuni kama siku tatu nne hivi nyuma hivi tulikutana Na tukaongea vitu vingi sana mimi na Bibi Wema kwa sababu ni washikaji. Yaani tulikutana sehemu kibahati mbaya, nimeingia sehemu nimekutana naye. Na leo ilikuwa ni siku tuwe naye pamoja hapa Wema. Lakini hayupo nchini. Yule ni swaiba yangu sana, ni zaidi ya rafiki. Yaani ndugu yangu kwa sababu nimeishi naye maisha yote magumu, mazuri, ya kulabata, kuenjoy, kuteseka, vitu vyote, shida zake, shida zangu. Lakini kuna sehemu ndogo tulikosana kama binadamu. Na kukosana ni jambo la kawaida tu. Hakuna mtu ambaye hajawahi kukosea. Wote tunakosea. Kwa hiyo mimi na Wema hatuna tatizo. Tumemaliza tofauti zetu kabisa 100 kwa 100 bila tatizo lolote. Na kwa kuonesha kwamba tumemaliza tofauti zetu, kuna kitu kidogo tukisikilize kwa muda mchache, alafu tutaelewa nini kinachofuata. Studio.
Nianze kwanza kwa kukupa hongera mwanangu kipenzi, mwanangu wa kwanza, first born wangu, kipenzi cha moyo wangu. Yaani hata sijui niseme nini. Hongera sana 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 mwanangu, hongera sana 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 mtoto wangu. Mwenyezi Mungu amekubariki, amekubariki na mtoto wa kiume, umeniletea mume wangu. Niseme nashukuru. Kwanza namshukuru Mungu kwa wewe, namshukuru Mungu kwa ukaribu wetu tokea day one. You have been nothing but mtu wangu wa karibu, umekuwa kiukweli ni my right hand, mkono wangu wa kulia. Na najua kuna tofauti nyingi sana nyingi sana zimetokea baina yetu, na ni vitu ambavyo vinatokea nadhani kwa binadamu. Wanasema hata vikombe, vyombo jikoni vinagongana, sembuse sisi wanadamu. Na mimi naamini kwamba watu wakigombana na alafu wakaja wakapatana, basi hapo kunakuwa kuna mapenzi ya kweli. Natamani ningekuwepo, ningejumuika na wewe kwenye siku yako leo, siku ya mjukuu wangu, siku ya mume wangu, nipate hata kumkumbatia, lakini niko mbali, but hakijaharibika kitu. Narudi soon na tutajumuika. Labda tu nikwambie kitu Peti, maisha bila wewe kwenye maisha yangu yamekuwa yako so hard. Ni mtu ambaye nilikuwa nimekuzoea sana. You're my toto for crying out loud. Wewe ndo ulikuwa mcheshi wangu, hata nikiwa niko katika mood zangu mbaya, ulikuwa una make sure kwamba mama anacheka, mama yuko okay. And nilikuwa nakosa sana hiyo, kiukweli ilikuwa inaniumiza sana. Kuna muda nilikuwa na laani nasema, babu wewe aondoke zake, kwani nini? Hapana, hakuna kwani nini, mazoea waga na tabu sana. Naweza tu kusema nimepata wakati mgumu mno, wakati mgumu sana bila wewe. And I'm so glad I have you back, my Toto, my only Toto. Mwenyezi Mungu, I thank you. Nasema asante kwa Mungu kwa kurudisha hii furaha yangu, na imani ni furaha yako pia. Mimi nawatakieni wewe na mkwe wangu malezi bora kwa mtoto wenu. Naombeni mnilelee mjukuu wangu vizuri, huyo ni mume wangu jamani. Naombeni mnilelee vizuri, basi aje kuwa mtoto mwenye busara, mtoto mwenye hekima, mtoto mwenye kila zuri katika maisha yake. Mimi nawapenda sana. Mama Kia na Baba Kia, na love you guys so much, so so much. Zawadi ya mjukuu wangu nakuja nayo. Naweza kuongea mengi, naweza nikaongea mengi, naogopa nitawachosha wageni waalikwa siku ya leo, lakini all in all nawapenda sana. Toto, I love you. You know I love you. And thank you, thank you, thank you God. Asante Mungu kwa kuku have back mwanangu. Asante Mungu kwa kuku have back. Sisi ni binadamu, tunagombana, tutagombana. Nadhani hata hii itakuwa sio hata ugomvi wetu wa mwanzo au wa pili au wa tatu. Tutagombana sana, lakini pale kwenye mapenzi lazima ugomvi utokee, Toto. Na imani kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo mwanangu. Tupendane kama kawaida, tuthaminiane. Maisha yenyewe magumu haya, maisha yenyewe yamekuwa magumu, afu yamekuwa mafupi, yamekuwa kila kitu, but All in all, I love you so much, so so much. Hongera sana mwanangu, hongera sana baba. Kisses. Mwah. Mama Kian, nakupenda, nakupenda sana mkwe wangu, na nampenda sana Kian wangu.
Yeah. I love you too, Wema. Yaani ni voice note ambayo nilishindwa kuimaliza. Kwa hiyo ya mbeleni huko sikujua anaendeleaje, lakini I'm so happy kiukweli kwa sababu ni mshikaji wangu wa muda mrefu sana na tulikosana kidogo, kwa hiyo tofauti zetu mimi na yeye tumezimaliza, hatuna tatizo lolote. Mwijaku, unajua mimi nashindwa kuwaelewa binadamu. Mheshimiwa DC, naomba unisaidie, DC wetu wa Insta. Nashindwa kuelewa sana binadamu. Baada ya mimi kuzungumza kwamba nalimwaga, comment zilikuwa nyingi sana na kila mtu akaweka attention ya mawazo yake. Lakini mimi swala zima la kulimwaga nilipata baada ya wadogo zangu kuniita Tabata, Dulla Makabila na Mzee wa Bwax. Waliniambia bwana, mwaliko tumeupata, lakini na sisi kuna kitu chetu tumekuandalia, na hichi kitu ni mali yako, na kama mali yako ukitaka itoke sawa, ukitaka watu waisikie kidogo siku ya shughuli sawa, lakini kitu tumekuandalia wewe kama kaka yetu, na hichi kitu tumekipa jina Nalimwaga. Sasa Mheshimiwa DC, najua nikishalimwaga na hii nyimbo, nikishalimwaga comment zitakuwa nzito sana, kwa sababu nashangaa kwa nini watu wananiattack. Ina maana watu hawakuona. Mheshimiwa DC hakuona siku ile? Wewe mwenyewe ulinipigia simu ukaniambia ndugu yangu uko salama? Na ndugu yangu Aristotle akanipiga na dongo kidogo, akasema bwana kwamba bwana kweli dada ulikuwa umeoa, sasa hivi ndio umeolewa. Lakini nilipokea na sikuongea, nilikaa kimya. Kwa hiyo watu wakisikia mimi nataka niongee wana panic. Sasa mna panic nini? Mimi mbona sikupanic, nilikaa kimya. Sheshe, tulimwaga watu wasikie nyimbo bwana, tuendelee na ratiba nyingine. Maana wamemnunua MC, wameogopa. Wamemnunua.
Kawaida ndugu zako tupo hapa,
Naona Aristotle ndani ya suti. Balaa kabisa.
ndugu zako tuko hapa, usiwe na hofu, chochote kinawezekana.
Bwana harusi mtarajiwa namuona. Tutachanga. Hatuna pesa lakini za kuchanga tunazo. Na za kula maisha tunazo. Za kununua X6 hatuna. Big Sheshe, ina maana hadi nyimbo imechezewa? Vipi tena mu nusu nusu?